Kuna stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikienea ama zilienea sana kwa siku za hivi karibuni zikimhusisha dada wa msanii wa hapa nchini Tanzania, superstar famous ama super brand Diamondplatnumz, ambaye dada yake ni Esma Platnumz. Huyu Esma bwana, kuna stori ambazo zilikuja bwana, watu wakaanza kusema ana date pamoja na msanii wa hapa Tanzania Harmonize. Yani like kama watu wakaanza kujiuliza hizi stories zinakuwaje. Tunakumbuka bwana kwenye ngoma moja ya DJ7 ambaye pia tunafahamu ipo katika lebo ya Konde Gang, kwenye ngoma yake Harmonize alithibitisha kwamba bidada huyu sauti yake ilipitishwa ama alipitisha bwana zile sauti fulani za kuingiza zile. Kama unakumbuka bwana kwenye ngoma ya Diamond Jibebe, kama ulisikiaga zile sauti za Hamisa bwana, I like zile. Sijui kuimba lakini ilikuwa ndio hivyo, kama nikumbuka hiyo ngoma utakuwa unaelewa ni kipi ambacho nakizungumzia. Sasa Esma naye ilitajwa bwana kwenye ngoma ya DJ7 ambaye ni mtu wa karibu sana na Harmonize ama ni DJ wa Harmonize, pia alihusika na watu wakapiga kidoti pale, wakaweka kama nukta, akasema hii sio kapo kweli. Lakini Esma mwenyewe ameamua sasa hivi kuja hadharani na kuweza kuthibitisha sasa kwamba bwana, mbona kama hizo taarifa mlikuwa mnaongea ni za kiuongo tu. Especially bwana kipindi kile pia aliongea haya maneno akasema kwamba yeye ana support tu kama wasanii wenzake ama msanii mwenzake ama mtu ambaye yupo katika industry ambayo tunafahamu bwana, ukiwa karibu ama ukiwa kwenye familia ya star unaona kwa kama like star. Kwa hiyo Esma naye wakati mwingine watu wanamchukulia kama star ama yeye pia wakati mwingine anajichukulia kama like ni msanii, of course ni star pia. Leo ameweza kumposti mpenzi wake mpya ambaye anadaiwa ni Makonde pia. Na yeye anatokea Makondeni huko, na wengine wanadai ni meneja wa msanii mmoja hapa Tanzania. Na Esma mwenyewe ameshindwa kujizuia na akaweza kumwandikia maua yake ama kumpa maua yake mpenzi wake huyo mpya na kumwandikia hivi kile, ama nataka nikusomee hichi ambacho Esma amekitype na kuweza kukiandika. Ameandika hivi: mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, kumbe mapenzi ndo hivi. Akaweka emoji fulani hivi za love na nini, baadaye akaweka mikono miwili imeungana hivi, yani kulichola ua lenyewe kabisa lile. Kama unakumbuka enzi za sekondari darasa la 7 kule primary, mlikuwa mkicholana sana kwenye kikaratasi pale, unaichola ile love, basi na yeye akaweka alama ya mikono ile miwili kuonesha alama fulani hivi ya love. Pengine labda kwa upande wako wewe labda unaona hii ni couple ama Esma bana ameamua tu bana kutu nani, lakini by the way mshikaji pia anaonekana katika hii picha unamuona hapo. Kwa hiyo niambie na katika hii sehemu ya comment unaona huyu mshikaji atakuwa wataenda kabisa ile like hivyo kama tunavyomjua Esma wataendana kabisa kwa muda huo mrefu na nini, ama itakuwa ni couple ya siku chache tu hapa katikati. Hebu niambie na katika sehemu ya comment, afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name. Hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.